Kwa takriban miaka 5 amekuwa akitegemewa na wengi kwa usaidizi wa chakula, shughuli anayoifanya kwa moyo mkunjufu kutokana na utu wake, akishirikiana na wasamaria wema. Namzungumzia Chifu Veronica Kamotho anayehudumu katika eneo la Milimani huko Nakuru. Hii leo basi ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Ile utapata, msiende kuuza. Veronica Kamotho, niko na miaka 51 na nimeolewa. Niko na vijana wanne ambao ni kitinda mimba ako form 4, na nimeishi katika hii area ambayo niliolewa miaka 28. Kaongea na marafiki kama Tony Hughes. Nimekuwa na mradi wa kupea wananchi chakula for the last 5 years, kusaidiana na familia yangu na marafiki wa ofisi. Na nimekuwa nikiwapatia kama mara tatu kwa mwaka watu kama 150 hadi 200. Na sababu ya kufikiria hivyo ni kwa sababu kila asubuhi lazima kuamkie mtu kwako ambaye anasema anataka chakula. Nikaona nianzishe huo mradi ili niweze kuwasaidia, hata wakipata chakula ya wiki moja, by the time inaisha wanapata kitu ya kupea watoto. Kae hapo ndio tumalize. Unajua, ukiwa umekaa pahali kwa miaka zaidi ya 7, unajua who are the vulnerable people, na ninatumia wazee wa kijiji ambao mnaona hapa. Kama nataka kupea watu 100 kwa hizo vijiji, nawaambia nichagulieni watu ambao wanahitaji kwa kiasi. Kama ni ng'ondu nipee watu 10, ngeshabii watu 10. Nimekuwa nikisaidiana na wazee wa kijiji. Kwa wapi wazee? Kuja mzee. Na kando ya kuwa chief, mimi ni mkulima, na baadhi ya chakula ambayo huwa ninapeana, ndio sababu nashukuru familia yangu, huwa kila mwaka tunatenga gunia 10 ya mahindi ya kupea hawa wananchi. Hakuna kazi ambayo haina changamoto, kwa sababu huwezi lisha watu wote. So unakuta watu ni wengi kuliko chakula yenye unataka kupeana. So kuchagua wale watu vulnerable, hiyo ndio tu huwa changamoto, na nimekuwa nikisaidiwa na wazee wa kijiji, kwa sababu hakuna haja upee mtu kilo 1 ya unga ndio upee watu 500. So kama leo tunawapea watu 200 kilo 8 8 ya unga na kilo 2 ya maharagwe ambayo imetoka kwa serikali. Na hiyo unga imetoka kwangu na marafiki zetu. So ukipea mtu kilo 8 ya unga, hata kama ako na familia kubwa, ataweza kukula siku 2 ama 3.
Mi ni shukrani niko nazo kwa Madam Chief, amekuwa msaada kwetu kama sisi wakaaji wa Mlimani, ametusaidia kwa msaada. Tumepata hii msaada karibu miaka 5 na kila mwaka huwa tunapata mara 3 kwa mwaka. Tumeona usaidizi kwake, hatujaona ubaya yake. Msaada ikitolewa huwa inatufikia vile inastahili. Ametushughulikia kabisa ilivyo.
Na pia nashukuru hawa wananchi wa Milimani Sublocation kwa sababu nimefanya kazi miaka 12 na tulipokaa chini tukasema tumekataa maneno ya pombe haramu, na hawa wananchi wamenisaidia sana kwa sababu niko na vijiji 7 na hakuna nyumba hata moja ambayo inauzwa pombe haramu. Hivyo wakati nawasaidia na hii chakula, najua hawezi enda kuuza wanunue pombe, najua itaenda kusaidia familia yao. Pia nashukuru serikali kwa sababu wakati ninapeana kama leo chakula ambayo nimepewa na marafiki, hata iko sehemu ya serikali ambayo imenisaidia niongeze kwa yangu. Na wakati unakaribiana na hawa wananchi, security wise na mambo ikifanyika huko chini, wanakuwa free kuniambia. Kwa hivyo hakuna mambo ambayo nikiwa mtu akisikiza jambo huko huwa ninaafikiwa, tunaifanya kabla, kama ni uhalifu tunaigonga kabla ifanyike, kwa ushirikiano na hawa wananchi, kwa sababu nimewakaribia sana na wamenikaribia sana. Hakuna raha ninasikia kama vile wananchi wanafurahi. Wakifurahi unasikia hiyo maombi ya kuambia mtu ubarikiwe inafanya nitake kufanya zaidi na zaidi. Na pia wakati unaona umeweza kulisha mtu hata siku moja, hiyo ndio inakuwa raha yangu. Nikiweza kulisha mtu hata kama ni siku moja, inakuwa raha yangu kando na familia yangu.